Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni, na hii bwana imekuja kama vile kushangaa. Unaweza ukafanya ukashangaa kidogo kitu ambacho Harmonize amekifanya hivi karibuni. Tunadhani unafahamu kabisa kwamba hapa hapa kupitia Trend TV bwana, siku 4 zilizopita tulikuletea update kuhusiana na kitu ambacho alikifanya Harmonize baada tu ya kutoa wimbo ambao unakwenda kwa jina la Say Yes, ngoma ambayo ni ya DJ7 ambaye ni official DJ wa Harmonize. Na katika ngoma ile bwana, kitu ambacho tumenotice ni kwamba kuna sauti ya mtoto wa kike mule alikuwa anaimba, na sauti ile bwana inasemekana kwamba kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize alidai kwamba ni Esma Platnumz ndiye aliyeingiza ile sauti katika ngoma hiyo ya Say Yes. Sasa baada ya ngoma hiyo kutoka ni kwamba Harmonize alireveal hilo swala kupitia ukurasa wake wa Instagram, akadai kwamba ile sehemu ambayo ya kitendawili katika huu wimbo wa Say Yes kuna sehemu anasema kitendawili, kuna binti anaitika. Sasa ile sauti bwana ni ya Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile hapo awali kulikuwa kuna rumors ambazo zilikuwa zimesambaa kwa muda mrefu tu kwamba Harmonize na Esma Platnumz walikuwa na ukaribu tokea kipindi ambapo Harmonize alikuwa bado yuko pale WCB. Yani kulikuwa kuna ukaribu fulani hivi ambao watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba ni kulikuwa na mahusiano ya kimapenzi, na hii issue alikujaga kuiweka wazi kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa ni Mange Kimambi. Sasa kupitia kurasa wa Instagram wa Harmonize bwana akaposti akaandika kwamba ilikuwa ni siku ya Eid pia vile vile siku hiyo akaandika kwamba Eid Mubarak my people, DJ7 Worldwide featuring Single Boy and Esma, say yes, hashtag say yes out now. I didn't want to say this but I have to give a shout out to the queen. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba kwanza kabisa aliwatakia watu mashabiki zake Eid Mubarak. Harmonize siku hiyo wakati anapost hii aliwatakia kwanza mashabiki zake Eid Mubarak, then akasema kwamba DJ7 featuring Single Boy ambaye ni yeye na Esma. Umeona, alafu akasema kwamba hashtag say yes out now. I didn't want to say this but I have to give a shout out to the queen. Yani sikutaka kusema lakini itabidi tu nimpe shout out Malkia. Hizo sauti za kike zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili tega. Umesikia? Ameelezea hapa Harmonize kwamba hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye baby kitendawili tega na ziona popo mbili macho. Akasema kwamba akamtag pale Esma Platnumz, done it, thank for the pure love and friendship, Chima, God bless you. Umeona, akiwa anamaanisha kwamba zile sauti pale hapa ndo Harmonize alipokuja kuweka mambo wazi. Sasa amemwaga mchele mbele ya kuku wengi, ambapo hapa ndo ameelezea kwamba zile sauti za kwenye baby kitendawili tega na ziona popo mbili macho, huyo ni Esma Platnumz ndiye aliziweka zile sauti, yani ile ni sauti ya Esma Platnumz. Na pia vile vile amemshukuru Esma Platnumz kwa upendo aliomuonyesha pamoja na urafiki wao. Alafu akaandika pale God bless you, yani Mungu akubariki, akubariki. So hiki ni kitu ambacho kimekuja kufanya watu wakawa wameshaanza kuelewa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea baina ya Harmonize na Esma, yani kama kuna mahusiano. Na kama unakumbuka vizuri, Esma alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamesupport sana ngoma ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Single Again, ambapo katika ngoma ile bwana Harmonize aliposti video nyingi sana za Esma Platnumz, takriban zaidi ya tatu kama sikosei, zikimuonyesha Esma akiwa anaimba wimbo huo huo mmoja wa Single Again, kitu ambacho watu wakawa wameshaanza kuona kabisa kwamba kweli kuna uwezekano kwamba hawa wawili kulikuwa na mahusiano kwa zamani na labda yakawa yanaendelea, kutokana na kwamba Harmonize alikuwa anaposti video nyingine ambazo hazilikuwa hazipo kabisa mitandaoni. Watu wakasema kwamba hizi video nyingine ambazo anaziposti Harmonize hazipo kabisa mitandaoni, kuna uwezekano kwamba Esma mwenyewe akawa anamtumia Harmonize DM, na tukaona pia wakiwa kila mtu akawa amemfollow mwenzake. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa baada ya hayo yote ambayo nilikuwa nakuelezea, pointi ni kwamba siku hii ya leo ni kwamba Harmonize bwana ameamua abadilishe yale ambayo alikuwa ameandika hapo awali. Hayo yote nilikusomea hapo ambayo alipostiwa tokea siku ya Idi, ni kwamba sasa hivi Harmonize ameamua abadilishe.
Na bwana amebadilisha kabisa, amefuta baadhi ya maneno yale ya kusema kwamba Esma ametia sauti na nini na vitu vingine kama hivyo. Harmonize ameandika tu hivi kwamba Eid Mubarak my people, ameaja, yani amefuta yale maelezo yote kwamba kwenye kitendawili tega ni Esma ndo aliyeimba, namshukuru sana namshukuru kwa upendo alionionyesha na urafiki wetu na nini na Mungu ambariki, zote zile kafuta, ameacha Eid Mubarak my people, DJ7 featuring Single Boy, link on bio, Chopa made me do this. Yani akiwa anamaanisha kwamba Chopa amemwambia afute baadhi ya vitu. Umeona bwana? Kwa hiyo ni kwa mujibu wa uongozi wa Konde Gang wamemshauri Harmonize afute baadhi ya vitu. Ndio maana hata hii posti ukiangalia unaikuta imeandikwa kabisa pale edited, which means kwamba kuna vitu vimefutwa au kuna vitu vimebadilishwa katika hiyo caption ya hiyo posti ya wimbo huo wa Say Yes ambao ni wa DJ7 featuring Harmonize Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hii bwana ime make headline vile vile huko mitandaoni, watu wameanza kujiuliza kwamba imekuwaje Harmonize amefuta tena yale mambo ambayo alikuwa ameandika hapo awali. Kuna nini kimetokea? Diamond amemind au ni aje? Au Esma mwenyewe amemuomba aifute kwa heshima yake labda, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna uhasama ambao unaendelea low key kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Hivyo basi kuna possibility hii issue ya Esma kuwa karibu na Harmonize au kuwa na mapenzi au tu karibu ni kama vile fedhea kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo obviously lazima Esma mwenyewe lazima amsikilize ndugu yake, amsikilize kaka yake. Hiki ni kitu ambacho kidogo kama vile kinamtia aibu Diamond kwa namna moja au nyingine. So nadhani atakuwa ameambiwa na Esma labda afute, au Esma labda ametoa malalamiko low key, yani behind the scene, au namna gani vipi, au ni plani tu, yani kiki wameamua tu wafanye hivyo. So hapa kuna page hapa amepost amesema kwamba Harmonize amebadili caption iliyokuwa inasema kuwa Esma ameshiriki kwenye ule wimbo wake na DJ7 wa Say Yes. Unaona, watu wamekuja kuweka maoni yao sasa hapa chini katika comment section. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Mashabiki wengi sana wameshangaa kuona kwamba imekuwaje mambo yamebadilika ghafla wakati Esma ndo tulikuwa watu walikuwa wanafuatilia sana hii issue, wakahisi kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba kama Harmonize alikuwa na mahusiano na Esma hapo awali, basi kuna uwezekano kwamba yakawa yamerudi baada ya hizi drama ambazo tumekuwa tukiziona zikitokea huko mitandaoni. Huyu hapa anaitwa Stone Wizi amesema kwamba mtu muongo na mpenda kiki utamjua tu. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana uaga linajitekenya afu anacheka mwenyewe huyu jamaa. Kwa mtu mwingine anasema bwana watu mnafuatilia. Okay, kwa mtu anasema kwa hiyo yeye bila kiki kwa mtoto wa kike haendi mjini. Niwekeeni ile clip ya air support akilialia. Okay, kuna mtu ya airport akilialia. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana huenda kwamba Esma kamwambia abadili, maana kaka zake wamemnunia hawataki hata kumsikia. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba Hamo anajua sana shida yake ni uongozi wake haujielewi, ndio maana anakurupuka sana, amejikuta anajitafuta na kujipoteza. Unaona mambo hayo, watu wanalaumu uongozi wa Harmonize unaonekana kama vile hauna maamuzi thabiti, kwa sababu haya mambo ya kupost alafu unafuta unapost mafuta inaonyesha kabisa kwamba ni mtu kama vile unayumba yumba kwa namna moja au nyingine. Ukiwa kama mdau unalizungumziaje hili, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.